Right. Kwa hiyo recently nimekuwa nikisafiri na off-routers kwenye safari zetu za off-route. Na katika safari hiyo nimejifunza vitu vichache. Lakini mimi kwa sababu ni daktari nataka kufocus kwenye upande wa afya. Katika afya nimegundua watu wengi tunaposafiri kuna vitu ambavyo hatujiandai vizuri. Mtu anaandaa nguo fulani, nitavaa lini, viatu fulani, nitafikia mahali fulani, nitakula nini, nitaenda wapi. Lakini kuna vitu vya kuconsider katika kiafya. Kwa mfano, katika safari yenyewe, tuanze na kitu cha kwanza. Kuna list hapa nimeiandaa ya vitu vichache ambavyo tuite ni travelers tips kwa upande wa afya. Sawa. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka tu consider ni hydration, yani kunywa vitu vya maji maji. Katika safari ni vizuri ukaendelea kuwa hydrated. Usikate ule utaratibu wako wa kila siku, maana kunywa maji ni vizuri kwa afya yako. Kwa hiyo huwa unakunywa maji au vitu vya maji maji. Lakini sasa katika kusafiri inategemea unasafiri na gari binafsi au unasafiri na gari la public kama basi, treni, ndege. Nako kunategemea, kuna mabasi yana vyoo, kuna mabasi hayana vyoo. Kwa hiyo kuna vinywaji ambavyo ukinywa vinaweza vikakuletea usumbufu. Kwa mfano kahawa itakusababisha uwe unakojoa mara kwa mara, lakini pia pombe pia inaweza ikakusababisha uwe unakojoa mara kwa mara. Lakini vitu kama maji ni muhimu kuendelea kunywa wakati unasafiri ili kuendelea kuwa na afya njema. Kitu cha pili ni usafi. Wakati wa kusafiri kuna vitu vichache ambavyo usafi unakuwa changamoto kidogo. Cha kwanza ni vyoo ambavyo tunatumia. Kuna vile vyoo vya kuchuchumaa. Mara nyingi havina shida sana. Watu wengi wanadhani kwamba vyoo vya kuchuchumaa unaweza ukapata maambukizi kama ya UTI au nini. Chances ni ndogo, zipo lakini chances ni ndogo. Lakini kuna vile vyoo vya kukaa ambavyo pia vya public. Sio vizuri sana kuwa na direct contact na vile viti kwa sababu kuna magonjwa ya ngozi, kuna magonjwa mengine ukiachana na UTI, kuna magonjwa mengine unaweza ukacontract kutoka kwenye vyoo vya kukaa. Lakini pia kuna kwenye swala zima la UTI wakati wa kusafiri, unajua ile haraka haraka basi linakuacha basi ni nini, ni vizuri pia tukaendelea kuconsider kwa wanawake jinsi ya kujitawaza, tuseme ya kuwipe ili kuavoid UTI. Kwa kawaida tunasema wipe kutoka mbele kwenda nyuma ili kuavoid UTI. Kwa hiyo katika safari pia tuendelee na mambo hayo, lakini kuosha mikono, either ni katika haraka haraka, umenunua chakula, hujala, kuna magonjwa mengi ambayo huwa wanapata watu wanaposafiri, magonjwa ya tumbo, haya mvurugiko wa tumbo, kuharisha, kufanyaje. Lakini pia kuna aina ya homa ya ini ambayo mara nyingi wanapata watu wasafiri ambayo inaambukizwa kwa njia ya chakula na maji. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia wapi unakula, usafi wa eneo hilo, lakini na usafi wako wewe mwenyewe. Kitu kingine ambacho nataka tu consider wakati tukisafiri ni kuendelea kuwa active. Pale gari linaposimama, kuna watu huwa hawapendi kushuka kwenye gari, mimi mmoja wapo. Lakini ni muhimu kuwa unashuka kwenye gari, uzunguke zunguke hapo chini, hata kama hauendi mbali, unazunguka zunguka hapo chini. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia kufanya damu iendelee kuzunguka. Unapokaa muda mrefu, damu inaweza ikawa inatuama, na kuna kitu kinaitwa DVT, deep vein thrombosis. Katika watu ambao wanapata DVT, yani damu kuganda katika mshipa, ni safari za muda mrefu ambako mtu anakuwa amekaa muda mrefu. Kwa vile ukipata stop, wamesimama watu wanaenda kuchimba dawa, wamesimama sehemu ya chakula, gari imeharibika, shuka, tembea tembea kidogo, rudi ukae. Hilo ni moja. Lakini pia katika kuendelea kuwa active, unaweza ukasoma kitabu, unaweza ukasikiliza mziki. Kama unasafiri na gari binafsi, hivi vitu pia ukiachana na afya ni usalama pia, vinakusaidia wewe na dereva wote msisinzie. Kitu kingine ambacho ni vizuri kuwa na tahadhari nacho wakati wa kusafiri, inategemea na unaenda wapi. Lakini kama ni mtu ambaye huwa unakuwa na allergies au unapata reaction za ngozi na nini, ni vizuri kuwa na kuangalia vitu unavyokuwa na contact navyo. Lakini pia katika swala zima la ngozi, sunscreen. Kuna Kuna kitu kinaitwa sunscreen, wengi nadhani tunafahamu. Kama sehemu unakoenda unakuwa exposed na jua, of course inabidi tu tunapaka sunscreen kila siku, lakini kuna siku zingine ambazo unakuwa exposed na jua, uko safarini unakoenda unajua utakuwa exposed na jua, beba sunscreen, uwe unapaka sunscreen. Lakini pia macho, kama unakuwa una allergies na vumbi na nini, unaweza ukavaa miwani, ile miwani ambayo sio ya macho, unavaa miwani inaweza ikazuia kukinga vumbi na kadhalika. Haya. Kitu kingine ambacho huwa hatujiandai nacho, kuna kuwaga na dharura za hapa na pale. Kwa mfano kwa wanawake, siku zote unaposafiri hakikisha unabeba taulo za kike, hakikisha unabeba dawa zile ambazo unaweza ukazipata pharmacy, zile tunaita over the counter medications, kwa mfano pain killers. Unaweza ukaumwa kichwa, unaweza ukaumwa tumbo. Sasa mko katikati ya pori, hamna maduka, hamna pharmacy, wewe unaumwa kichwa, hamna dawa, utafanyaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu kuwa una vibeba, unasafiri navyo. Sawa. Sasa katika hizi emergencies pia, lakini kuna vitu ambavyo vya dharura vinaweza vikatokea kama kuumwa. Kwa hiyo unaposafiri hakikisha unabeba kitambulisho ambacho hata kama umedondoka, mtu anaweza akakiokota akajua huyo mtu anaitwa nani, tunaweza tukamsaidiaje, hata ndugu wanaanza kutafutwa wapi. Lakini pia kama una bima ya afya, ni muhimu kila mtu akawa na bima ya afya by the way. Lakini kama una bima ya afya ni vema ukawa unasafiri nayo. Umefika mahali umeumwa, unahitaji kutibiwa, utaanza tena process za kwenda ofisi sijui ya bima ya afya, ukaanze kuhakiki sijui kufanya nini. Kwa hiyo ni vema ukawa na utaratibu wa kusafiri na kadi yako ya bima ya afya. Lakini pia uwe una sehemu ambako umeandika taarifa zako muhimu wakati ukiwa unasafiri. Kama unasafiri peke yako, namba ya simu ya mtu wa karibu, maana siku hizi simu zetu tunaloki. Kwa hiyo uwe una sehemu umeandika simu ya mtu wako wa karibu, mahali unapoishi, inakuwa ni rahisi hata kitu kimetokea, umefika hospitali, watu wanajuaje jinsi ya kukusaidia. Lakini pia kuna changamoto ya watu wenye magonjwa ya kudumu wanaotumia dawa za muda mrefu, kwa mfano wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa sukari, kusahau kubeba dawa zao wanazotumia kila siku. Anakuja mtu hospitali mbio mbio, pressure zimepanda, ziko juu, vipi dawa? Unajua nimesafiri kikazi, dawa nimezisahau. Lakini nguo zote za kubeba siku zote sita umebeba, ila dawa tu ndo umesahau. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu vya kuwa unabeba. Lakini pia kama unasafiri na kundi la watu, ni vizuri ukawaambia wale watu, bwana, mimi huwa nakuwa na shida fulani. Kwa mfano, mimi huwa na shida ya sukari. Kwa hiyo siku kimetokea cha kutokea, hata watu wamekupeleka hospitali, wanakuwa wanajua kwamba daktari huyu mtu lakini alituambia kwamba huwa ana shida fulani. Kwa hiyo watu wale ambao unasafiri nao, kama mnasafiri kama kikundi cha marafiki au ndugu au nini, ni vizuri wakawa wanajua kama una ugonjwa wowote wa kudumu ambao unaweza ukahitaji kutolewa taarifa muda wowote. Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni sehemu unayoenda. Fanya research kidogo. Sehemu unayoenda, je, kuna magonjwa gani ambayo ni endemic? Tukisema endemic, magonjwa gani ambayo yani yako yameshamiri katika eneo lile. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo malaria imeshamiri, maeneo mengine ambayo kichocho kimeshamiri. Kwa hiyo yani ukifanya research tu kidogo unaweza ukajua. Kwa mfano mimi bwana naenda Tanga, Tanga kuna malaria. Kwa hiyo unachukua tahadhari zote, kama ni dawa za kupaka zile kuzuia kung'atwa na mbu unabeba, kama ni nini dawa za kuchoma unabeba, kama yani vitu kama hivyo. Haya, unajua kabisa kwa mfano ninaenda sehemu karibu na ziwa, tuseme Tanganyika. Je, Tanganyika, Lake Tanganyika kuna kichocho? Kama kuna kichocho usiingie kwenye maji, usiende kuogelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uchukue tahadhari. Kitu kingine kwa wale watu ambao wanasafiri international, yani unaenda nje ya nchi, kuna vitu vya kuconsider. Kwa mfano, kuna zile chanjo ambazo huwa unaambiwa kabla haujatoka nje ya nchi uwe umechoma na umepata kadi, kwa mfano yellow fever. Lakini Watanzania wanapenda shortcut, lakini zile chanjo zina umuhimu kwa sababu kule unakoenda yale magonjwa wanayo. Sisi huku tunaweza tusiwe nayo, lakini kule unakoenda hayo magonjwa yapo. Kwa hiyo ni lazima uwe na hiyo chanjo ili kukinge kule utakakoenda. Sasa wewe utakapoenda kununua sijui kadi feki, sijui kadi nini, unakuwa unajiumiza mwenyewe. Hilo ni la kwanza. Lakini pia Huko unakoenda ni vizuri ukajua, je, huko pia kuna magonjwa gani? Hata kama ukapata dalili fulani, unajua kabisa hichi ni kitu kipya au hichi kitu kinaendana na kitu fulani. Kwa mfano labda tuseme unaenda India, tunajua India kuna kuwaga na dengue fever, japokuwa na Tanzania kuna inakuwepo, lakini kule inakuwepo sana. Au unajua saa hizi ninaenda sehemu fulani, lakini kwenye taarifa ya habari recently tumeona kwamba eneo hili kuna ugonjwa fulani umeshamiri. Kwa hiyo unakuwa unajua, unachukua tahadhari. Hata ukianza umeanza vimafua mafua, unaona katika ule ugonjwa niliona nchi hii upo, hizi ni dalili, ngoja niwahi hospitali. Haya, kuna swala pia la jet lag. Wakati ukiwa unasafiri kwenda umbali mrefu, unavuka zile time zone kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Swala la jet lag halina tiba sana sana, lakini ili kukusaidia na jet lag ni mambo yale yale, unakunywa maji ya kutosha, unapumzika vya kutosha, uwe mvumilivu, lakini pia unafanya research kwamba mimi nimetoka hapa, kule nitakapoenda kufika, je, nitafika asubuhi au nitafika usiku? Kama nitafika asubuhi au mchana, jitahidi ukaekae macho kwenye trip yako ili utakapofika kule ulale usiku. Inakusaidia, inakuwa rahisi zaidi kuadjust. Lakini kama utafika kule unaona kwamba muda ambao nitafika kule ni asubuhi, jitahidi ulale kwenye trip yako ili ukifika kule uwe active, unaendelea kujaribu ku merge kwenye ile time zone ambayo umefika. Japokuwa ukichoka hapa na pale unaweza ukawa unalala, unapumzika, unafanya nini, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku ni kwamba tunaposafiri, nataka kusema in conclusion kwamba tunaposafiri kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavineglect, lakini ni vitu vya muhimu, vya muhimu, vya muhimu sana kuvizingatia katika vyote vyote. Napenda kuwagusa zaidi wagonjwa wa muda mrefu wanaosahauigi dawa. Sijui, lakini jitahidi kama wewe unajua una dawa unazitumia kila siku. Unaposafiri, unasikia kuna safiri, weka zile za kwanza kwenye begi hizo dawa zako. Basi sawa, until next time.